Sasa wacha vile mnaniitanga mwalimu, sasa mwalimu wangu amekuja. Halo? Halo? JECH Workers Center. Tumekuwa naye miaka nyingi sana. Miaka nyingi. Lakini atakuelezea. Tuombeni kidogo. Father, in the name of Jesus, nimemkaribisha mwalimu wetu siku ya leo, aliye mhubiri wa siku ya leo, umtumie vile upendavyo. Baba, tunanyenyekea chini ya miguuni mwako, akapate kibali mbele yako, apate kibali mbele ya watu wote. Jehova, kila neno likaweza kuingia ndani ya mioyo yetu, tukaweze kubarikiwa, tukaweze kuinuliwa. Baba wa neema, nanyenyekea chini yako Mtakatifu Israeli, nikimpatia hii nafasi, Jehova, ujitukuze vile upendavyo. Baba, tukuze na kuinuliwa in Jesus mighty name.
Na tuketi katika jina la Bwana. Mwambie kujitolea. Mwambie kujitolea. Hilo somo ndilo nataka tuweze kushiriki kwa dakika chache, na kupitia kwa neno hili tunaenda kubarikiwa tunapoingia kwa somo hilo. Pana maandiko machache ambayo nimepeana pale kwa ubao, na maandiko hayo tukiwa na msomaji wa Biblia ya Kiswahili anaweza tusomea. Itasaidia sana kwa sababu yangu ni ya Kiingereza na nimekuja hapa tuweze kuwasiliana kwa njia rahisi sana. Nani ana Biblia ya Kiswahili? Biblia ya Kiswahili, tusomewe hayo maandiko na tutabarikiwa. Lile ambalo tu nitasoma ni ile andiko la Samueli wa pili, Samueli wa pili sura yake ni ya 24 mstari wa 24. Hiyo kwa Biblia yangu ya Kiingereza inasema, and the sovereign said to Araunah, no, let me buy it from you for a price. Naye mfalme akamwambia Arauna, la, sitaki unipatie bure, nikubalie ninunue kwa bei fulani. I am not offering a burnt offering to Yahweh my Elohim, an offering that costs me nothing. Mimi sitamtolea Baba wetu wa mbinguni sadaka na dhabihu isiyonigharimu. So David bought the threshing floor and the cattle for 50 shekels of silver. Basi mfalme Daudi akanunua lile shamba pamoja na wale ng'ombe wa kutoa dhabihu shekeli 50. And David built an altar for Yahweh. Na Daudi akajenga madhabahu pale ya Yahweh. There he offered a burnt offering and peace offering. Na pale akatoa dhabihu ya kuteketeza na dhabihu ya amani. And Yahweh answered the prayer for the land. Na Baba wetu akajibu maombi kwa sababu ya shamba hilo ama nchi hiyo ya Israeli. And the plague was withdrawn from Israel. Na ile ghadhabu na punishment ambayo walikuwa wamepata ikaweza kuondolewa. Kwa hivyo mimi nimesoma tu Samueli wa pili 24 hadi 25. Nataka nisomewe mistari nyingine pale Methali. Methali, nani anasoma Methali? Ndio, Methali 23:23.
Inasema, inunue kweli wala usiiuze, naam, hekima na mafundisho na ufahamu.
Asante. Tusomewe mstari unaofuata. Mhubiri 3:11.
Inasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuifumbua kazi ya Mungu anavyoifanya tangu mwanzo hata mwisho.
Ndio. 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 Asante. Mstari unaofuata tusomewe.
Mhubiri 10 mstari wa 10.
Inasema, iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi, lakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa.
Asante, tusomewe mstari unaofuata, Mhubiri 12 mstari wa kwanza.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo.
Asante, unaweza keti, nimeshukuru.
Asante.
Palikuwa na mkulima mmoja akawa mgonjwa, na daktari wake akamwambia, mzee, nataka nikuambie jinsi ambavyo utapona haraka. Kila siku kule yai moja, na kila siku ukunywe kikombe kimoja cha maziwa, na kila siku ukule sausage moja. Kwa hivyo pamoja na zile dawa alipewa, aliagizwa ale yai, maziwa na sausage. Haleluya. Mkulima akaenda nyumbani kwake. Kwa nyumba alikuwa amefuga nguruwe, pia alikuwa amefuga kuku na alikuwa na ng'ombe. Akawaita mkutano, akawaambia, mimi ni mgonjwa, karibu nife, lakini nimeambiwa na daktari wangu hizi dawa ambazo amenipatia niweze kuzitumia vizuri, na kila siku nikule yai moja, na kila siku ninywe kikombe kimoja cha maziwa, na kila siku nile sausage moja. Wale wanyama wakaanza kuongea, na kuku akainua mkono juu akasema, mkulima, nimejitolea, yai langu utalipata kila siku asubuhi. Haleluya. Naye ng'ombe akainuka akasema, niko hapa mkulima, nimejitolea, hutawahi kosa kikombe cha maziwa, nimekubali nikamue kila siku kikombe kimoja, lazima upone. Lakini watatu ni nguruwe. Nguruwe akanyamaza. Wale wengine kwa mkutano wakamuuliza, kayotaya wakila niki? Haleluya. Ama sio mkulima alikuwa Mkikuyu. Kwa hivyo wale nguruwe na ng'ombe na kuku walikuwa wanaongea Kikuyu. Hivyo ndivyo huwa tuna assume sisi wa Kikuyu. Najua Bishop, kuna vile tunahubiri unaweza fikiria Yesu alikuwa Mkikuyu. Yaani tunaleta hii injili Kikuyuni kabisa mpaka inafika pahali tunaambia hawa makabila mengine ici akĩrĩ ndũrĩrĩ, ici nĩ ndũrĩrĩ nĩcio cierirwo, that kind of thing. Kwa hivyo huyu nguruwe akaulizwa, kwa nini huongei? Nguruwe akasema, unajua mambo yangu na nyinyi ni tofauti, kwa sababu wewe kuku utatega yai na hufi, wewe ng'ombe utakamuliwa maziwa na hufi, lakini mimi naona mumeniwekea death sentence, kwa sababu itabidi nife ili sausage itolewe mkulima ale. Haleluya. Nguruwe akasema ni sawa tu, sijakubali, lakini itabidi munichinje ili sausage ipatikane, mkulima apone. Haleluya. Tunaongea kuhusu kujitoa. Haleluya. Kuku alijitoa haraka sana, akasema yai nimetoa. Ng'ombe alijitoa haraka sana, akasema maziwa nikamue. Lakini nguruwe kujitoa kwake ilibidi afe ili mkulima apone. Haleluya. Hebu tuangalie somo hili kwa kifupi. Siku ya leo tukiwa kanisa la Bwana, hebu tujiulize maswali haya. Je, tumejitoa kiasi gani kwa hii kazi tuliyepewa? Je, tabia ya watu ambao Jitoa kwa hii kazi ni tabia gani? Je, mifano ya waliojitoa katika Biblia ni akina nani wale? Na je, tutapata thawabu gani, zawadi gani baada ya kujitoa katika kazi hii? Haleluya. Nimesikia kiongozi hapa ambaye ni rafiki yangu alikuja graduation, asante. Na wale wote mlikuja graduation ya Bishop Stephen, nimekuja kuambia asante. Haleluya. Mlinifurahisha sana. Mlichukua wakati wenu, pesa zenu, mkakuja mpaka Thika Kiganjo muone nikipeana bachelor degrees na diplomas kwa wanafunzi. Haleluya. Na hiyo darasa mliona huko, tunaweza anza darasa kama hilo hapa. Na pana wale ambao watasoma, wabarikiwe, wainuliwe na wawe baraka kwa mwili wa Masihi. Haleluya. Pana mtu aliniuliza, mwalimu, kwa nini tusome Bible College? Nikamwambia ni ya maana sana. Kwa sababu angalieni, wewe ni mama, umezaa, una watoto, umelea, wameokoka. Hawa watoto utawapatiaje mawaidha ili waweze kutengana na ulimwengu wa kawaida? Ukija Bible School usome Christian Counseling, tunaanzia na wewe pale, tunakupatia kila age group inapewa mawaidha hii, kila age group inapewa mawaidha hii, kila age group inapewa mawaidha hii. Wewe mama, masomo yako ya Bible College itaanza kulea familia yako ukiendelea mbele. Haleluya. Wewe ni mama na umeokoka na tena umeolewa, tunakufundisha Christian family. Pale unajua nitajenga familia yangu namna gani, ndoa yangu itaimarika namna gani, na yale unayojifunza unayalete kwa nyumba yako na unasaidia majirani kuwa na familia thabiti. Haleluya. Wewe ni kanisani hapa, wewe ni leader, kiongozi kama yule ama yule ndugu mwingine nimeona pale, mzee ambaye ametufundisha mambo ya kutoa. Unapokuja Bible College tunakusomesha Christian leadership. Unaanza kujua watu hupangwa namna gani, watu huongozwa namna gani. Ndio sababu mkianza branch pahali mnakuwa na hekima ya kuongoza wale watu wakue na wawe wengi katika imani. Haleluya. Kwa hivyo Bible College ni ya maana. Ninaomba mkipata nafasi njooni tusome. Haleluya. Na tena university ambayo tunasoma nayo ni accredited, recognized na registered. Ni kama tu Park University. Kwa hivyo cheti ambacho unapata hapa unaweza kitumia popote katika serikali ya Kenya na kikupatie kazi hata pahali ambapo unahitaji kazi. Haleluya. Kwa hivyo nawakaribisha sana. Kwa niaba ya bishop wangu nawakaribisha. Haleluya. Na tutasoma na tutabarikiwa. Haleluya. Kwa hivyo commitment ni kitu ambacho ni cha maana. Siku moja nilikuwa nimeajiriwa kazi na Muhindi, ulikuwa ni mwaka wa 1993 hapa industrial area, na nikawa na kadi ya fundraising, kwa maana mimi nilikuwa mshirika wa hii kanisa iko hapa karibu na Kamae, inaitwa Kenya Assemblies of God. Mimi ni one of the founder members hapo. Nimeoa hapo mwaka wa 1994, ni kama miaka 30 imepita. Na nilipokuwa pale nikiwa mshirika, pastor akaniambia tufanye fundraiser ya kununua plot ya kanisa na kujenga. Nikaenda nayo kanisa kazini. Ule Muhindi alikuwa ameniajiri kazi ule Kalasinga, nikaingia kwa ofisi yake. Nikamwambia, bwana mkubwa, nimekuja na hii kadi, tunachanga pesa ya kununua plot. Bishop alicheka sana. Aliniuliza, plot kwani ni ya pesa ngapi mnachangisha na kadi? Nikamwambia ni ya shilingi 150,000. Akacheka akaniuliza, hilo kanisa halina watu? Nikamwambia tupo, hata mimi nashiriki pale. Akaniambia, sisi Wahindi misikiti yetu ya kuabudu sanamu hatufanyi harambee. Hai. Vipi? Akaniambia huwa tunajitolea, mtu mmoja kama mimi anajenga msikiti, watu wanaingia ndani wanaabudu, hatufanyi fundraising.
Lakini hata hivyo, kwa sababu wewe ni rafiki yangu, nitakupatia 500. Nikatukanwa na nikapewa 500 nikalete kahawa West AG. Hallelujah. Kwa hivyo ni hapa katika kanisa letu ambao tumeokoka tunafanya nini? Fundraisers. Fundraisers haziko kwa hekalu za masanamu. Hawatoi zile fundraising. They don't. Unasikia mtu ametoa milioni 1 imejengwa. Na hata nilishangaa Muislamu mwingine tukaongea naye bishop. Akaniambia, wacha nikwambie mwalimu, Nigeria pana matajiri ambao wanasema watajenga misikiti 100 Afrika, mtu mmoja peke yake. Anasema nipewe hiyo nchi haina misikiti. Anaenda ananunua land, anajenga misikiti na anatuma imam pale na anamlipa. One man in Nigeria. Nigeria kuna Waislamu ambayo ametajirika na anamkarimu, anaingia village kama hii ya Kongo yote, anasema nipewe bili ya stima na maji, nitalipia hawa watu wote. Na hawa watu hawajui Yesu. Hawajaokoka, hawaendi kanisa, hata kile wanaabudu tunajua ni sanamu za dunia. Haleluya. Ninakuwa challenge wakati nafundisha Wakristo mambo ya commitment. Ninakuwa challenge wakati nafundisha Wakristo kujitoa kwa kazi ya Baba wetu wa mbinguni, kujitoa kwa huduma hii ya kazi ya Baba wetu wa mbinguni. Nakuwa challenge kwa sababu Wakristo tumekuwa watu wa kusukumwa kufanya mambo mazuri. Haleluya. Naomba tubadilike siku ya leo. Haleluya. Naomba tubadilike. Yule chairman akisimama hapa, badala ya kuongea mambo ya 3000, dada mmoja anasimama pale anamwambia nipatie bili ya huu mwezi, mambo mengine mtaongea mwezi ujao. Haleluya. Sema inawezekana. Haleluya. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Tukiwa committed kwa kazi ya Bwana. Haleluya. Nilikuwa najiuliza siku moja, mimi ni mwanafunzi wa historia Bishop. Nikajiuliza, nchi kama Britain ambayo inatoshana na Rift Valley iliwezaje kutawala dunia yote? How was it able? How? Tell me. Tell me, how were they able to rule half of the world? Waliwezaje? Britain iliwezaje kutawala India, nchi ambayo ina watu 1.5 billion people? Iliwezaje? Watu wa Britain wote wakijumulishwa hawafiki milioni 100. Hawafiki. Hawafiki. Lakini walitawala Afrika, wakatawala Asia, wakatawala USA, mpaka mahali unasikia Obama alikuwa president, ilikuwa colony ya Britain. That America was colony of Britain. Na Amerika walipigana wakakata sehemu yao. Canada hawakupigana. Hata wa leo nchi ya Canada ni mali ya mfalme wa England. Hata wa leo. Hata wa leo Canada. Na Canada ni kubwa, ni kama nchi tatu za Kenya or 3 or 4 countries. Eh? It's a big country, but it's the property of the Queen of England even today. Kwa hivyo Bishop, sio wingi wa watu unalete kufaulu, sio wingi wa watu unafanya mambo makubwa, lakini moyo wa commitment ndani yao unafanya wafanye mambo makubwa. Hallelujah. Mnaweza kuwa wengi kama Africa, 1.2 billion people. Mnaweza kuwa wengi kama India, 1.5 billion people, na mnatawaliwa na watu milioni 10. 10 million people wanakuja, wanawacontrol na wanawatawala nyinyi wote. Commitment. Commitment. Mesaya hakuwa na wanafunzi milioni 1. Mesaya hakuwa na wanafunzi 1,000. Mesaya Hakuwa na wanafunzi 100, alikuwa na wanafunzi 12. Ambia jirani wako 12. Haleluya. Hebu nipungie mkono. Hebu nipungie mkono. Haleluya. Mwambie jirani wako 12. Wanaume 12 walibadilisha dunia hii. Wanaume 12 walibadilisha ulimwengu huu. Wanaume 12 wakaandika vitabu ambazo tunaita Biblia siku ya leo. Wanaume 12 wakaenda kila pahali Roman Empire wakihubiri, wakishuhudia, wakifanya miujiza. Leo hii tunasema tumeokoka kwa sababu ya mahubiri ya wanaume 12. Hallelujah. Bishop, we don't need millions. We don't need thousands of people. We need a few committed men and women for the work of God. Hallelujah. Hili kanisa ni kubwa mno. Hili kanisa tuna washirika wengi sana. Na hili kanisa tu tukiweka imani na tuweke bidii na tuweke commitment ndani yetu, nataka niwaambie wandugu na wadada, tutageuza ulimwengu huu. Hallelujah. Commitment. Nilisomesha wachungaji Bible College, nikawaambia tofauti ya Muislamu na Mkristo ni kwamba Muislamu huzaa Muislamu, lakini Mkristo huzaa mtoto ambaye si Mkristo. Ndiyo sababu mimi na Bishop tukienda kufanya crusade, wale watoto tunahubiria waokoke ni watoto wenu. Wenu. Hakuna siku tumeenda pale kuhubiri ukapata Waislamu wanakuja, la, ni watoto wa Wakristo ndio wale wamepotea pale. That's it true. Commitment ikakosa. Commitment ikakosa. Watoto wakaangalia huyu Yesu tunayemwamini wakamkosa, huyu Mungu tunayemwamini wakamkosa, wakaingia kwa dunia na uchafu wa dunia na mambo ya kuangamia. Sasa tunafanya crusade na evangelistic meeting tuwalete kwa kanisa. Ilifika wapi ya kwamba Wakristo kama mimi tunazaa watoto ambao wanavuta bangi? Ilifika wapi? How did it happen? How? Hallelujah. Commitment ina maadui wa ndugu na wadada. Unapoangalia Mathayo 13 kuanzia mstari wa 3, tunajifundisha kuhusu the parable of the sower, hadithi ya mpanzi. Na Biblia inatuambia kwamba mpanzi alitoka na akaenda akapanda mbegu. Mbegu zingine zikaanguka barabarani, mbegu zingine zikaanguka pahali msituni, mbegu zingine zikaanguka juu ya mawe, na mbegu zingine zikaanguka juu ya udongo wenye rutuba. Zile zilianguka pahali ambako pana mawe hazikumea. Zile zilianguka pahali ambako ni kichakani, pana matawi mengine, majani na mimea nyingine imekuwa pale, zilinyongwa. The Bible says they were choked by the vegetation around and they could not thrive and prosper. Zile zilianguka pahali ambako pana udongo wenye rutuba, Biblia inasema zilizaa. Haleluya. Bishop, zikazaa mara 100, zikazaa mara 60, zikazaa mara 1000, zikazaa. Mbegu haina shida, lakini pahali imepandwa ndipo shida. Haleluya. Ambia jirani wako mbegu haina shida. Ambia jirani wako shida ni mimi, udongo ambao mbegu imepandwa. Ambia jirani wako shida ni mimi, udongo ambao mbegu imepandwa. Commitment. Enemies of commitment. When the seed Germinate. This seed does not reproduce. This seed does not bring results. But when the seed is sown in the right place, this seed will grow. This seed will germinate. This seed will give a harvest. This seed will prosper. This seed will bring effect to the world. What matters is the soil where the seed was sown. Hallelujah. Na Mesaya alipoongea na wale wanafunzi, wakamuuliza maana ya hii hadithi ni nini, naye akawaelezea, akawaambia mbegu hii iliyopandwa pale barabarani ilikuja ikachukuliwa na ndege zikaila. Anafananishwa na mtu ambaye anapokea neno alafu shetani analiiba neno hilo. Na mbegu hii iliyopandwa pale katika shamba ambalo lina mimea nyingine, wow, Mesaya akasema kwamba hii mbegu inafananishwa na mtu ambaye anapokea neno, lakini kwa sababu ya mafadhaiko ya dunia. Mwambie jirani wako, mafadhaiko ya dunia. Mafadhaiko ya dunia. Haleluya. Lakini kwa sababu ya mafadhaiko ya dunia, kwa sababu ya mashindano ya dunia, kwa sababu ya kujifananisha na dunia, kwa sababu ya mambo ya dunia hii, mbegu ile inanyauka, mbegu ile inafinywa, mbegu ile haizai, mbegu ile haileti matokeo. Hallelujah. Commitment has enemies. Mimi nimeona watu ambao ni wachache na wametawala dunia kwa sababu wako committed with their goals and mission. Mimi nimeona watu wengi kama sisi wa Kenya huwa tunaambiana tuko watu milioni 50. Inawezekana, na tuko makabila zaidi ya 40 na sisi bado ni maskini. Nchi ambayo inakopa pesa iibe, alafu inarudisha kwa wale waliokopesha. Shida sio pesa, shida ni akili yetu. Shida sio pesa, shida ni commitment. Je, tumechagua watu ambao wanapenda nchi ya Kenya? Je, tumechagua watu ambao wanajali future ya nchi ya Kenya? Je, tumechagua watu ambao wanafikiria kuhusu watoto wa Kenya wa miaka 20 ijayo, ya miaka 50 ijayo, au tumechagua watu ambao wanafikiria tumbo zao peke yao? Hallelujah. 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 Nani ameandamana na mimi mpaka pale? Nani amepotea nimrudie? No ulire nimugire. Hallelujah. Unapoangalia the committed and their character in the Bible. Je, kujitoa tunajifundisha na kina nani katika Biblia? Wa kwanza ni Abrahamu. Abrahamu anaambiwa na Baba wetu wa mbinguni, ondoka, waache watu wenu, acha familia yako, acha nchi yako, nifuate. Enenda katika pahala ambako nitakuonyesha. Hallelujah. Commitment iliyokuwa ndani ya Abraham ilifanya aamuke, akavaa mavazi yake na akaambia mke wake, nimeambiwa tuende. Mke akamuuliza Abraham, mume wangu, tunaenda wapi? Akamwambia sijui. Aliyekuelezea tuende ni nani? Akamwambia ni Yahweh wa mbinguni. Ramani ya tunakoelekea ni wapi? Akamwambia sina ramani, lakini nina yeye aliyeniita. Haleluya. Si rahisi kuacha nchi yako, si rahisi kuacha boma lako, si rahisi kuacha watu wenu na kuenenda pahala ambako hupajui, si rahisi. Lakini commitment iliyokuwa ndani ya Abrahamu ilifanya aondoke na akaenda pahala asipopajua na akalete kizazi kipya. Haleluya. Leo hii Tunasema sisi ni Waisraeli. Haleluya, haleluya, haleluya. Waisraeli walisalimia haleluya. Waisraeli wote hapo walisalimia haleluya. Hebu niwapatie maana ya neno hilo haleluya, kwa maana nyinyi ni Waisraeli na hamjui lugha ya Hebrew. Askofu, Mhibrania yeyote lazima angekariri kutoka kwa moyo wake na mdomo wake kila siku akiamka asubuhi, na alikuwa anakariri maneno haya katika kitabu cha Deuteronomy chapter 6 verse 4. Kwa Hebrew alikuwa anasema hivi: Shema Israel, Yahweh Elohenu, Yahweh Echad. Hiyo ni kusema kwa Kiswahili, sikia ewe Israeli, Yahweh Elohimu wako, Yahweh ni mmoja. Akiamka asubuhi alikuwa anasema maneno hayo, na kabla alale alikuwa anarudia maneno hayo. Haleluya. Bishop, Waisraeli walikuwa wanasalimiana wakikutana, haleluya. Na hiyo ni maneno matatu ya Hebrew. Neno la kwanza ni hallel, linamaanisha praise, asifiwe. Neno la pili ni lu, linamaanisha yeye. Neno la tatu ni ya, ni ufupi wa jina la Mungu Yahweh. Kwa hivyo wakikutana walikuwa wanasalimiana hallel lu Yahweh, asifiwe Baba wetu Yahweh. Haleluya. Sasa nyinyi Waisraeli ambao hamjui Hebrew mkabadilisha hiyo, siku hizi mnasalimiana Bwana asifiwe. Haikuwa Bwana asifiwe, ilikuwa Hallelu Yahweh, asifiwe Yahweh. Haleluya. Kwa hivyo ukipata mtu anasema Bwana asifiwe, pia unamfundisha kidogo, unamwambia huyu Bwana tunayesifu ni Baba wetu wa mbinguni Yahweh. Haleluya. Na hebu tuangalie huyu Abrahamu alifanya nini? La kwanza, alichukua mwito aliyopewa kuwa wa maana kuliko maisha yake. Ya pili, alisikia sauti iliyomuita ikimzungumzia na kuitii. Ya tatu, alitii mwito ule na akaondoka akaenda. Hapo ndipo Abrahamu alibarikiwa, na hata wa leo miaka 4000 imepita, tunaongea kuhusu Abrahamu. Haleluya. Hebu tumwangalie mtumishi wa baba wetu Moshe. Moshe naye alikuwa mtu ambaye alitoka nchi ya Misri. Moshe akaambiwa, njoo nitakutuma kwa Farao, utawakomboa wana wa Israeli. Taka ujue kwamba wakati huo Egypt ambayo inaitwa Misraim, lugha ya Egypt ama neno Egypt limetengenezwa na Waingereza kwa kutudharau wa Afrika. Jina la hiyo nchi ni Misraim, sio Egypt, sio Egypt, Misraim. Lakini kwa sababu wanatudharau, wakakuja wakaondoa jina Misraim, wakaweka jina la Kiingereza Egypt, ili wakuwe colonizers. Wakati huo nchi ya Misraim ilikuwa super power. Wakati huo nchi ya Misraim ilikuwa tajiri sana. Wakati huo nchi ya Misraim ilikuwa na jeshi kubwa kuliko nchi zote duniani. Na Musa ameambiwa, hawa Waisraeli wako hapa milioni 2, ni wewe utawakomboa uwapeleke Kanani. Commitment iliyokuwa ndani ya Musa ilifanya atii na akawatoa watu wale kutoka kwa utumwa wa shetani. Haleluya. Na unapoangalia mafundisho yetu siku ya leo, tunaona ya kwamba tunapojifundisha kuhusu kujitoa, baraka zinafunguka. Tunapojifundisha kuhusu kujitoa, tunawaleta watu wengi kwa ufalme wa mbinguni. Tunapojifundisha kuhusu kujitoa, inafika kiwango ya kwamba maisha yetu yanakuwa bora siku baada ya nyingine. Hallelujah. The biggest problem we have in the church today is lack of commitment. Hiyo ndio shida. Pana wandugu ambao wanafungua Biblia only on Sunday, wakati bishop anasema tuende kitabu cha Mathayo sura ya 5. Ile Biblia last time ilifunguliwa ilikuwa Sunday.
Wanasoma Biblia kama ile kitu inaitwa weekly dose. Unajua kuna ile madawa unapewa na daktari anakuambia unameza tembe moja kwa wiki. Pana wandugu ambao wanaomba kwa sababu wameambiwa na kiongozi wa ibada, na tuingie ndani ya Bwana, tuingie kwa maombi. Kuanzia Monday mpaka Sunday hajawahi omba, ameomba wakati ameambiwa. Pana wandugu ambao hata kuja kanisani wanakuja kwa sababu ni convenient. Hakuwa kibarua, hakuwa naenda kazi, ndio sababu wako hapa leo hii. Sio kujitoa kuja katika nyumba ya Bwana, amekuja kwa sababu hayuko kazini. Angeambiwa enenda kazini leo hii, hatungemuona kanisani. Commitment. Commitment. Watu ambao hawajui Yawe wa mbinguni, watu ambao hawajui Biblia ambalo ni neno, wako committed na mambo ya dunia. Kwa nini sisi watoto wa Mungu hatuna commitment na mambo ya Mungu wetu? They are so committed. Hebu angalia walevi, wako so committed. Mlevi akipata walevi wengine kwa baa, hata hawaulizi majina yao, lakini mradi ni walevi kama yeye, anawanunulia bia walewe wote. Walevi, they are so committed. Wengine unawapata ameingia disco jioni ya Friday, anaimbia shetani nyimbo mpaka asubuhi ya Saturday, alafu anangoja usiku wa Saturday ifike, anarudi tena disco ingine mpaka Sunday asubuhi, anatoka huko Monday akienda kazi. Siku tatu za kutukuza shetani, na hakuna mshahara atapata wala uzima wa milele. Commitment kwa mambo ya giza, kwa mambo ya dunia. Je, kwa nini Wakristo tumekosa commitment na imani yetu na Mungu wetu? Haleluya. Bishop, nakwambia tukiwa committed siku ya leo, hapa tutapata washirika wanatuambia, mwalimu na bishop, mimi nina shamba eka moja, nataka nilipeane kanisani, kazi ya Mungu iendelee. Haleluya. Mshirika anakuja anatuambia, bishop, mimi nataka jengo hilo la kanisa nipewe idadi ya mawe na simiti na mchanga, nitamwaga. Anamwaga materials za 5 million. Tukiwa committed, mwingine atakuja tuambie kazi ya kujenga yote ya nyumba ya Bwana nipewe mimi. That bill is my bill. Hallelujah. Commitment ndio imefanya tuvurute miguu yetu. Tunaenda kama hatuendi, tuthiaga katutarathiĩ. Tuhana ta gacaũ karĩa gatindĩkagwo gatonye kiugũ, hĩndĩ ĩyo gatambũrũkĩtie magũrũ ma mbere na ma thutha, karauga ndigũtonya, no mwene gacaũ arakera nĩ ũkũingĩra. That's how we behave. Kwambia mwalimu na bishop, mimi nina shamba eka moja, nataka nilipeane kanisani, kazi ya Mungu iendelee. Haleluya. Mshirika anakuja anatuambia, bishop, mimi nataka jengo hilo la kanisa nipewe idadi ya mawe na simiti na mchanga, nitamwaga. Anamwaga materials za 5 million. Tukiwa committed, mwingine atakuja tuambie kazi ya kujenga yote ya nyumba ya Bwana nipewe mimi. That bill is my bill. Hallelujah. Commitment ndio imefanya tuvurute miguu yetu. Tunaenda kama hatuendi, tuthiaga katutarathiĩ. Tuhana ta gacaũ karĩa gatindĩkagwo gatonye kiugũ, hĩndĩ ĩyo gatambũrũkĩtie magũrũ ma mbere na ma thutha, karauga ndigũtonya, no mwene gacaũ arakera nĩ ũkũingĩra. That's how we behave. Hallelujah. Watu ambao ni committed, they go an extra mile. Watu ambao ni committed, they work more than the others. Watu ambao ni committed, they give more than the others. Watu ambao ni committed, wanafanya hii kazi Na watu wengine, lakini wanafanya kwa sababu wamepewa kazi hiyo wafanye. Committed people are prayerful. Watu ambao ni committed ni watu wa maombi na kulisoma neno na kuliamini. Watu ambao ni committed, they are forceful in expressing their assertion of truth. Watu ambao ni committed wanatoa mwelekeo na wanasimama thabiti katika mwelekeo yule. Na watu ambao ni committed watapata taji ya uzima. They shall be rewarded with a crown of life. Hallelujah. Huwa naambia watu kwamba New Jerusalem, heavenly blessings are not for victims and defeated people, but for warriors and overcomers. Hallelujah. Kule tunakoenda, muji wa uzima wa milele, sio muji wa wale waliopigwa na shetani wakachapwa wakashindwa. La, ni muji wa washindi wa imani. Haleluya. Acha kutembea kama aliyeshindwa, tembea kama mshindi katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Another reward of the committed people, our Father in heaven blessed them with pressure and prosperity. Watu hawa hubarikiwa na mali, watu hawa hubarikiwa na familia, watu hawa hubarikiwa na furaha duniani. Hebu tumwangalie Ayubu. Baada ya mali yake kuangamia, baada ya vitu zote zake kuisha, Ayubu alibarikiwa na watoto wengine. Ayubu alibarikiwa na mali nyingine. Ayubu alibarikiwa na afya nyingine. Ayubu alibarikiwa na maisha mengine. Commitment ya Ayubu ilifanya Baba wetu wa mbinguni amubariki tena amubariki. Na ya mwisho, watu ambao ni committed, Baba wetu wa mbinguni huwapatia baraka za kukumbukwa. Haleluya. Leo hii tunaposoma Biblia tunamkumbuka Msamaria, the Good Samaritan. Bishop, hata kuna shule zinaitwa Good Samaritan Secondary School. Ziko zingine zinaitwa Good Samaritan Teachers College. Msamaria alipomuona mtu amegongwa, amepigwa, ameumizwa, alikuwa committed. Ingawaje simjui ni kabila gani, ingawaje simjui ni nani, ingawaje simjui ametoka wapi, mimi nitamsaidia. Akachukua punda wake, akachukua mafuta na divei, akamuosha vidonda, akambeba na yule mnyama wake, akampeleka kwa hoteli, akamlipia chakula na akasema, naenda na nitarudi, nitalipa deni lake. Hiyo commitment ya yule mtu inafanya leo hii akumbukwe kuliko Waisraeli. Haleluya. Commitment ya Paulo alipoelekea nchi asizozijua, alipopeleka habari njema kwa mataifa. Leo hii tunasoma vitabu 13 katika Biblia ambazo aliandika na tunakumbuka maisha yake. Commitment inafanya vizazi vyako vikumbukwe na familia yako ibarikiwe, kwa sababu ulijitoa kwa yule Mungu ambaye anajibu na analipa. Haleluya. Bishop, karibu hapa utuombee. Tunataka kuwa committed siku ya leo katika imani yetu na katika kazi.
Haleluya. Hebu wasimame mahali ulipo. Na ndiposa naye Jehova atende mema. Ujue ni wewe unaombea moyo wako. Usipobadilisha moyo wako, hakuna mwanadamu atakubadilisha. Na mwanadamu ni tabia. Saa hii tuweke tumaini kwa Bwana. Waambie Bwana jambo siku ya leo, just commit yourself. Mwambie Bwana, mimi nimeishi, hakuna chochote nafanya katika nyumba yako. Nimekaa, hakuna jambo lolote mimi hufikiria juu ya nyumba yako. Hakuna lolote. Mimi ni kuja, kuketi, Nahubiriwa, natoka naenda. Just commit yourself kwa Baba aliye juu mbinguni. Ongea naye, mwambie jambo. Tuongoze katika wimbo moja